Alhamdulillah, alhamdulillah alhannan almannan alaziz arrahman almabud fi kulli zaman, wa uthanni bihamdi man anzala qur'ana shifaan wa rahmatan lilmu'minin wa bala'an wa niqmatan lilkafirin. Alqa'il wa huwa asdaqul qailin, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah shahadatan tuballighu min ridwanihi al-amala. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa 'azimana wa mustafana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala ali sayyidina Muhammad wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim, wa barik ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala ali sayyidina Muhammad wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, fa usikum ibadallahi wa nafsi bitaqwallah, faqad faza almuttaqun. Wa ahuthukum wa iyaya ala ta'ati llah wa ta'ati rasulihi fi kulli waqtin la'allakum tuflihun. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, wa adhdhin fi nnasi bil hajj ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamir ya'tina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum ila akhir al-aya. Wa qala azza min qa'il, walillahi 'ala an-nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun 'anil 'alamin. Sadaqa Allahu al-'azim. Ma'ashara al-muslimin, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuingiliwa na masiku kama haya mwisho mwisho wa mwezi wa Dhulqa'da. Mbele yetu tumeelekewa na mwezi wa Dhulhijja, ibada tukufu bora miongoni mwa ibada za Kiislamu zasimamishwa ndani ya mwezi wa Dhulhijja, ibada ambayo ina taarikhi, ibada ambayo ina historia, ibada ambayo ni moja kati ya nguzo za Kiislamu. Kwa yoyote aliye na uwezo ni lazima akaitekeleza ibada kama hii, na lau hakuitekeleza atapata madhambi. Na kwa baadhi ya mufassirin, kwa baadhi ya ulama, asiyeitekeleza atakuwa ni kafiri maadamu uwezo anao. Kwa nini baadhi ya ulama wamesema asiyeitekeleza itakuwa ni kafiri? Wamefanya istidlali na aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila wa man kafara. Wakasema Mwenyezi Mungu asingelifungamanisha kwenda kuhiji kwa mwenye uwezo kisha akasema wa man kafara, ila ni kuonyesha ya kwamba asiyekwenda kuhiji na uwezo anao ni kafiri. Na hiyo ni rai ya al-Imam al-Hasan al-Basri. Masiku kama haya, ndugu zangu Waislamu, wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafaradhia kwenda haji wako katika maandalizi.
Na kuna watu ambao Mwenyezi Mungu hakutufaradhia kuenda, ima kwa sababu hatuna uwezo au kwa sababu tumefungika au kwa sababu nyinginezo, lakini nina hakika kila Muislamu yuwatamani kwenda kuhiji, yuwatamani kwenda kuiona nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini Muislamu asitamani wakati Muislamu yuwajua kwa hadithi za Bwana Mtume Muhammad kwamba yoyote atakayekwenda Makka akalisalimia Al-Hajarul Aswad kwa mkono, akalipa mkono Al-Hajarul Aswad, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema siku ya Kiyama litafufuliwa, lahu ainani yubsiru bihima wa lisanun yantiqu biha yashhadu ala man istalamahu bihaqi. Mtume asema yeyote atakayelisalimia Al-Hajarul Aswad kwa mkono, siku ya Kiyama likifufuliwa litakuwa na macho mawili Al-Hajarul Aswad, litakuwa na ulimi, litakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu latoa ushahidi kwamba ya Rabbi, fulani alikuja akanisalimia. Kwa nini Muislamu asitamani kwenda kuipata daraja na nafasi kama hii? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndiye aliyesema katika hadithi, yoyote atakayekwenda katika Makka akaweza kulisalimia Al-Hajarul Aswad kwa mkono na akaisalimia Ar-Ruknul Yamani, Mtume asema madhambi yake hupomoshwa, madhambi yote hufutwa ya mtu kama huyu. Kwa nini Muislamu asitamani kwenda sehemu kama hii? Kwa nini Muislamu asitamani kwenda kuyanywa maji ya Zamzam? Wacha maji ya Zamzam unayoletewa huku kwetu, maji ambayo kwamba wagawanyiwa kwa kikombe cha kahawa, kwa sababu watu ni wengi, maji ambayo kwamba hubidi mpaka yachanganywe na maji ya kwetu, angalau kila mmoja na yeye apate chochote. Kwa nini Muislamu asitamani kwenda kule, aende akayanywe maji ya Zamzam kadri anavyotaka, maji ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema khairu ma'in ala wajhi al-ardi Zamzam. Mtume asema maji bora yaliyoko katika ardhi hii ni maji ya Zamzam. Kisha Mtume akasema mtu akinywa maji ya Zamzam ni chakula na ni maji kabisa, na mtu akinywa maji ya Zamzam ni maji na ni dawa. Kama ana maradhi akitiania Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampoza. Ile nia ulionayo Mwenyezi Mungu atakupa unapokunywa maji ya Zamzam. Na ndio baadhi ya ulamai wasema, mimi nilikwenda Maka, nikenda nikafanya tawafu zangu, kisha nikaketi nono maji ya Zamzam, si kwa sababu nyingine, Mwenyezi Mungu anipe ilmu nyingi, na Mwenyezi Mungu akawapa ilmu, kwa sababu nia yako Mwenyezi Mungu atakupa. Kwa nini Muislamu asitamani? Kwa nini Muislamu asitamani kwenda kusimama Arafa, kisimamo ambacho chashuhudiwa na Mwenyezi Mungu, chashuhudiwa na malaika, chashuhudiwa na waumini? Rehma za Mwenyezi Mungu zamiminika, watu wafutiwa madhambi. Ni nani ambaye haitamani nafasi kama hii? Lakini ndugu zangu watukufu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alitueleza mambo ambayo lau Muislamu hakupata nafasi ya kwenda haji, akishikamana nayo mambo hayo ni sawa na mtu aliyekwenda haji. Mwenyezi Mungu ametuumba hali tofauti. Kuna watu leo ndugu zangu wana uwezo wa kwenda wao haji na wana uwezo wa kuwapeleka watu wengine haji. Kuna watu ambao wana uwezo kila Ramadhani utawasikia wamekwenda umra. Wako watu hao. Tuna watu kila Ramadhani utasikia fulani akwenda umra, fulani akwenda umra. Yaani wao huku kwetu na kule umra na kule Maka ni kama hapa na pale, ni kama wewe kutoka hapa kusema naelekea Kisauni au naelekea Bombolulu au naelekea mahali gani. Maana yake kwa wao ni kitu kidogo. Ni kuna watu ambao aweza kwa mwaka akafanya umra mara tatu kwa sababu nafasi anayo, na kuna watu ambao hali ni hizi tunazozijua, Riziki ya nyumbani yampeleka mtu mbio, atapata pesa ya kulipa haji, malaki ya pesa, mbali na akienda kule matumizi na kuangalia kila kitu. Na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaifaradhia hija kwa matajiri, kwa mwenye uwezo. Walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa, mwenye uwezo. Ambaye kwamba hana uwezo hajaambiwa akopeshe kwa sababu ya kwenda haji. Ambaye kwamba hana uwezo hajaambiwa auze nyumba yake ambayo amewastiri watoto wake kwa sababu aende haji. Ambaye kwamba hana uwezo hajaambiwa ajikalifishe kwenda haji. Walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa, mwenye kuweza peke yake ndiye ambaye ni lazima aende. Masahaba walikuwa wakimfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakilalamika katika baadhi ya mambo. Safari moja Mtume ameketi, wakaja masahaba kina Abu Darda wakamwambia Mtume, ya Rasulullah, matajiri wametushinda. Mtume akawauliza, kwa nini matajiri wamewashinda? Wakamwambia Mtume, yusalluna kama nusalli, matajiri huswali kama sisi tunavyoswali. Ikiwa dhuhuri ni raka 4, na wao wataswali raka 4 kama sisi maskini. Ikiwa dhuhuri ni na baadia, na wao wataswali baadia kama sisi. Wayasumuna kama nasumu, wao pia hufunga kama namna sisi tunavyofunga. Wayatasaddaquna bifadli amwalihim, na wao Mwenyezi Mungu amewapa mali. Baada ya kuswali wakitoka msikitini hutoa sadaka, huwasaidia maskini. Sisi maskini hatuwezi, hatuna cha kuwasaidia watu. Sasa imekuwa ya Rasulullahi, twaswali na wao thawabu ni pamoja, twafunga na wao thawabu ni pamoja, lakini wenzetu wametushinda kwa sababu wakitoka hutoa sadaka, sisi hatuna uwezo wa kutoa sadaka. Mtume akamwambia, mwaonaje niwaeleze jambo ambalo mkilifanya mtawashinda? Hii ndio pupa ya masahaba. Nataka niwaeleze jambo mkilifanya mtawashinda hawa matajiri. Wakamwambia Mtume, naam, tueleze ya Rasulullah. Mtume akamwambia sallallahu alaihi wasallam, mkimaliza kuswali kabla hujainuka sema subhanallah mara 33, sema alhamdulillah mara 33, sema Allahu akbar mara 33, na katika riwaya nyingine sema Allahu akbar mara 34. Mtume akasema hizo ni 100. Mkisha kuzisema hizo thawabu zenu zitakuwa nyingi kuliko wao. Ndugu zangu, kwanza tunachokusudia katika hadithi hii ni kuonyesha ya kwamba sisi hatuko katika mustawa mmoja. Kuna yule ambaye kwamba ana uwezo wa kulifanya lako na la mwingine. Kuna yule ambaye kwamba uwezo wake ni kulifanya lake peke yake. Masahaba wamwambia Mtume, washindana mbele ya Mtume, na wao watakao washinde wale matajiri, kwa sababu kama ni swala tuko pamoja, kama ni saumu tuko pamoja, kama ni ibada nyingine tuko pamoja, lakini watafuta amali watakayowashinda wenzako. Mtume akamwambia fanyeni hivi. Maskini wakaondoka wasikia raha. Kila baada ya swala watu hawatoki haraka, mtu waketi subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Matajiri wakaanza kuulizana, mbona wenzetu hawatoki haraka siku hizi, kuna nini? Wakawauliza, jamaa, kuna nini? Wakawaambia Mtume anatuambia jambo ambalo tukilifanya tutawashinda. Jambo gani? Matajiri wakawaeleza, maskini wakawaeleza matajiri. Matajiri wakaona, oh, kama kadhia ni hiyo basi hamjatushinda, na sisi baada ya kusali hatutoki haraka, tutaketi tuseme hayo mnaoyasema nyinyi. Ikawa matajiri na wao baada ya swala huketi msikitini wakaleta subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Maskini walipotambua kuwa matajiri na wao waleta, wakamwendea Mtume akamwambia, jamaa washagundua. Sasa ina maana ya Rasulullah bado wametushinda, kile ambacho kwamba umetupa kuwazidi wao na wao wamekigundua wakileta. Mtume akamwambia, dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Sasa hiyo ni fadhila ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa nimewaambia na wao wamegundua wasema hivyo hivyo, hiyo ni fadhila ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu fadhila zake humpa anayemtaka. Basi namna hiyo hiyo ndugu zangu.
Lako. Si Uislamu, si Uislamu. Mwenyezi Mungu amekupa uwezo kila mwaka waenda umra, waenda haji, wakati jirani yako ambaye mmeelekezana mlango riziki ya kula hana. Hija ni faradhi kwa mwaka katika umri mara moja. Umra ni faradhi katika umri mara moja, zilizobakia ni sunna. Kumsaidia jirani yako ambaye yuwalala na njaa, kumsaidia jirani yako ambaye nyumba yake yavuja, watoto hawana mahali pa kulala mvua zikinyesha, kumsaidia jirani yako kumwekea kijibiashara na yeye angalau apate riziki ya kuiendesha na familia yake, ni bora kuliko yule ambaye kila mwaka na kila miezi utasikia amekwenda umra, utasikia amekwenda Maka, utasikia amekwenda huku, wakati jirani yake hapa kando hana riziki ya kula. Si Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sisi ambao kwamba hatuna uwezo wa kwenda kule hakutuacha bure, ndugu zangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akionyesha baadhi ya mambo ambayo lao Muislamu atashikana nayo, Mwenyezi Mungu atampa thawabu za hija na thawabu za umra. Wala hatumaanishi kwamba haya tutakayoyataja kwamba ukiyakisha kuyafanya wewe ushakwenda Makka. La, kuna tofauti kati ya aljazau na kuna tofauti kati ya alijzau, vitu viwili tofauti. Ulamai wanamsemo husema ni almushabahatu fil jazai laisa fil ijzai, manake tumefanana katika malipo ama katika kutosheleza. Yule aliyetoa gharama akaenda, yeye ni bora zaidi kuliko yule ambaye hakwenda. Hii nukta muhimu tuifahamu. Nisije nikazungumza nukta mtu akasema tushaambiwa na ustadhi kwamba hata kama sikwenda Maka, mimi nikaswali alfajiri kwa jamaa, tayari mimi nishakwenda Maka, nishapata. Ni almushabahatu fil jazaa, sio almushabahatu fil ijza. Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo la kwanza ambalo ametufundisha, yoyote ambaye amefanya kitendo wewe huna uwezo nacho, tia nia ya ukweli kwamba Mwenyezi Mungu akinipa kama alivyompa yule, na mimi nitafanya kama yeye au zaidi ya yeye. Mwenyezi Mungu atakupa thawabu za kuwa na wewe umefanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda vita vya Tabuk, vita vya Tabuk vilikuwa ni vita vizito katika vita ambavyo Mtume alipigana, vilikuwa ni vita vimekuja wakati wa joto kali na hakuna mazao. Ni kipindi ambacho watu wamelima hawakupata mazao na joto lilikuwa nyingi. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwarejea, alipokaribia Madina aliwaambia masahaba haya maneno. Mtume aliwaambia hivi, inna bil madinati la rijalan ma sirtum masiran wala qata'tum wadiyan illa sharakukum fil ajri. Mtume asema kule Madina tunakorudi kuna watu ambao hawakuja katika hivi vita, hawakutoka na sisi, lakini kila tukichukua hatua tukiandikiwa thawabu, na wao kule huandikiwa thawabu. Kila jambo tunalolifanya sisi tukiandikiwa thawabu, na wao kule Madina huandikiwa thawabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia hivi katika riwaya tofauti tofauti. Katika riwaya ya kwanza Mtume aliwaambia habasahumul udhuru, kilichowazuia wao kuja na sisi katika hivi vita ni kwa sababu Mwenyezi Mungu amewapa udhuru, ndiyo maana hawakufika na sisi. Katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alisema illa sharakukum fil ajri. Katika riwaya nyingine Mtume alisema habasahumul maradhu, yani mtu ni mgonjwa, mtu ana udhuru wake hakwenda katika vita, lakini wale waliokwenda vita wakiandikiwa thawabu, na yeye kule kule kitandani kwake yuandikiwa thawabu. Ni kwa sababu gani huyu bwana amepata hivi? Ni kwa sababu yeye yuko nyumbani, lakini yuwaungulika, yuwasikitika, yuwatamani lau na yeye Mwenyezi Mungu angelimpa nguvu akaenda sehemu ile. Mwenyezi Mungu akamwandikia thawabu za kwamba amekwenda. Sisi ambao leo Mwenyezi Mungu hakutupa fursa ya kuenda sehemu kama Wetu atie nia, tena nia yenye ukweli kwamba lau Mwenyezi Mungu atanifungulia hivi sasa, ikawa nimepata njia ya kwenda haji, nikawa nimekamilisha sheria zote zinazotakikaniwa, mimi niko tayari hivi sasa kwenda zangu nikaitikie mwito wa Nabii Ibrahim. Hatutokwenda, lakini itakuwa tuandikiwa thawabu kwamba tumekwenda. Na hili lisiwe la mwaka huu, ndugu zangu, tuna uwezo wa kuandikiwa kuwa tumehiji kila mwaka, kila mwaka, maadamu uwezo wa kwenda kuhiji huna, kila mwaka tie nia ya ukweli kwamba Mwenyezi Mungu akinifungulia mimi nitakwenda kuhiji. Wewe umezuiliwa na matatizo yako, lakini malaika wameamrishwa wa kuandikia thawabu. Sikiza hii hadithi ya Mtume Muhammad. Mtume Muhammad yasema, ad-dunya li arba'ati nafar, hii dunia tunayoiona ni ya watu wanne. Mtume yasema mtu wa kwanza, rajulun atahu Allahu malan wa ilman, mtu wa kwanza Mwenyezi Mungu amempa mali, ni tajiri, kisha Mwenyezi Mungu amempa na ilmu, ni tajiri na ni ilmu. Ukija katika masala ya kusaidia yuko mstari wa mbele, na ukija katika masala ya kidini, masala ya usomi, yuko mstari wa mbele. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema huyu ndiye mtu bora katika watu bora, huyu ni katika watu wa peponi, kwa sababu Mwenyezi Mungu amempa vitu viwili vikubwa na vyote yuvitumia vizuri. Mtume akasema mtu wa pili ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa ilmu, lakini hakumpa mali, hakumpa senti. Ilmu imejaa, lakini ukiangalia hali yake ya maisha ni ngumu. Mtume asema huyu mwenye ilmu akawa yuwatamani, yuwasema lau Mwenyezi Mungu na mimi angelinipa mali na ilmu, ningelimshinda fulani, ningelijenga misikiti kuliko fulani, ningelisaidia walimu kuliko fulani, ningelisaidia mayatima kuliko fulani. Ilmu anayo lakini mali hana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema fahuma fil ajri sawa'un, hawa wawili katika malipo ni sawasawa. Nani na nani? Yule aliyepewa ilmu na mali na yule ambaye kwamba amepewa ilmu bila ya mali, lakini yuwatamani lau angelikuwa na mali na yeye angelifanya mambo mazuri zaidi. Mtume asema hawa wawili katika malipo kwa Mwenyezi Mungu wako sawa sawa. Mtu wa tatu, Mwenyezi Mungu asema ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempa mali na amempa ilmu, lakini yuwazitumia vibaya. Ilmu yake imeitumia vibaya, mali yake imeitumia vibaya. Mtume akasema huyu ndiye mtu muovu daraja ya mwisho. Kisha Mtume akasema mtu wa nne ni yule ambaye Mwenyezi Mungu amempa ilmu, hakumpa mali, akawa yuwatamani lau Mwenyezi Mungu angelinipa mali wangelikoma kina fulani, lau Mwenyezi Mungu angenipa mali ningelitumia vibaya kiasi fulani, ningelifanya machafu kumliko fulani. Mtume akasema fahuma fil wizri sawa, huyu ambaye kwamba amepewa ilmu na mali yuitumia vibaya, na yule ambaye kwamba amepewa ilmu bila ya mali, lakini yuwatamani lau angelikuwa na mali angelitumia vibaya kama fulani. Mtume asema hawa wawili katika madhambi ni sawasawa. Kwa hivyo waweza ukapata madhambi na hufanyi dhambi, lakini kwa kule kutamani. Waweza ukapata thawabu na hujalifanya lile thawabu, lakini kwa kule kutamani. Na ndio hapo hapo ndugu zangu tukasema kila mmoja katika sisi atie nia, atamani kwamba lau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfungulia akapata uwezo wa kwenda haji, yuko tayari kwenda kuhiji, na Mwenyezi Mungu atakuandikia kwamba umekwenda hata kama uko ndani ya nyumba yako, Mwenyezi Mungu atakuandikia umefika. Na haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hadithi ameipokea Imam Ahmad katika musnad yake. Hili ni jambo la kwanza ndugu zangu ambalo tumesema ni kila mmoja katika sisi atie nia, atie nia yenye ukweli, Mwenyezi Mungu atamtimizia. Jambo la pili ambalo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alilitaja kwamba lau mwanadamu atashikamana nalo, thawabu zake ni thawabu za kwenda hija na umra. Mtume asema ni kuhudhuria swala ya alfajiri.
Na baada ya kuswali pale pale mahali ulipoketi usiondoke, keti pale pale umtaje Mwenyezi Mungu mpaka jua lichomoze. Jua likichomoza liondoke ule wakati wa uharamu. Jua likitokeza, kuna wakati ambao kwamba ni wa haramu. Katika fiqh wenyewe wasema ni hata tartafia qadra rumhi, mpaka liangatike kiasi cha uti wa fumo. Ikishakuangatika kiasi hicho, Mtume asema inuka uswali, ikiwa ni rakaa mbili, ikiwa ni rakaa nne, kadri unavyotaka. Kisha baada ya hapo nenda zako nyumbani. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam asema thawabu zake kwa Mwenyezi Mungu utaandikiwa sawa na kwamba umefanya hija na umefanya umra. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema hivi, asema man salla alfajra fi jamaati, yoyote atakayeswali alfajiri tena kwa jamaa, thumma jalasa yadhkuru Allah azza wa jalla, kisha akaketi mahali pale pale akawa yuwamtaja Mwenyezi Mungu hatta tatlua ash-shamsu, mpaka jua likachomoza. Thumma qama, kisha akasimama huyo mtu, fasalla rak'atayn, akaswali rakaa mbili. Mtume asema kutiba lahu, ataandikiwa ajru hajjatin wa umra, ataandikiwa thawabu za kuhiji na thawabu za umra, tamatan tamatan tamatan. Mtume asema tena zilizotimia, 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 hapunguziwi kitu. Kipindi hichi ndugu zangu, ambacho sisi tukimaliza kuswali tuna haraka ya kutoka, na hii ndio afa. Sisi tukimaliza kuswali tuna haraka ya kutoka. Ni kipindi ambacho leo Muislamu atashikamana nacho na zile mafundisho ya Mtume, atakuwa yupata thawabu bila mushkili wowote, bila uzito wowote. Jalia ndugu zangu, ndugu yangu Muislamu, kila baada ya kuswali alfajiri, kama una jambo la kukushughulisha, ni jambo lajulikana, ni udhuru, lakini ikiwa ni kuondoka tu ukalala, ikiwa ni kuondoka tu ukalala, fuata mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad. Baada ya kuswali, keti katika mswala wako, mtaje Mwenyezi Mungu, ungojee mpaka jua lichomoze, swali rakaa mbili, kisha ingia nyumbani, lala mpaka saa 10, lala mpaka adhuhuri, lala mpaka saa 5, lakini itakuwa wewe umelala na umeandikiwa thawabu za hija na umra. Tena Mtume asema tamatan tamatan tamatan. Na ndugu zangu wanazuoni katika vitabu, kwa mfano ukisoma katika kitabu Taalimu al-Mutaallim Tariqu Taallum, wamethibitisha ulamai kwamba usingizi wa baada ya alfajiri kabla jua halijatokeza huleta umaskini. Usingizi, mtu amekuja msikitini vizuri, ameswali, baada ya kuswali mbio kitandani amejifunika bedshiti yualala, kwa sababu usingizi wake ni mwingi. Ulamai wamethibitisha wasema usingizi ule wa baada alfajiri, kabla ya jua kuchomoza, huleta umaskini. Ina maana mtu asilale? La, mtu alale, lakini baada ya kuswali ajishughulishe na jambo lolote. Ikiwa huwezi kuketi msikitini kuleta dhikri, jishughulishe na jambo lolote tu mpaka uhakikishe jua limechomoza. Sasa rudi nyumbani ukalale. Kile kipindi ambacho kwamba huleta umaskini itakuwa wewe ushakivuka. Hili ni jambo la pili ambalo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam athibitisha kwamba yoyote atakayeshikamana nalo thawabu zake ni thawabu za hija na thawabu za umra. Katika mambo ambayo Mtume Muhammad alayhi salam ameyazungumza kwamba atakayeshikamana nayo ataandikiwa thawabu za hija na umra ni birrul walidain, kuwafanyia wema wazazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameketi, akaja bwana akamwambia Mtume, ya Rasulullah, inni ashtahi jihada wala aqdiru alayhi, mimi natamani kwenda katika jihadi lakini siwezi, afya yangu hainiruhusu kwenda kupigana jihadi, sina uhodari wa kupigana katika jihadi, lakini nikisikia watu wanapigana jihadi na mimi natamani leo ningelikuwa ni mmoja katika wenye kupigana jihadi. Mtume akamuuliza, hal baqiya min walidayka ahad, kati ya babako na mamako yupo ambaye yuko hai mpaka sasa? Akamwambia Mtume, naam, ummi ya Rasulullah, mamangu yuko hai mpaka sasa.
Mtume akamwambia fattaqillaha fiha, muogope Mwenyezi Mungu kupitia kwa huyo mama. Kisha Mtume akamwambia fa idha faalta, ikiwa utamfanyia wema mamako, fa anta hajjun wa mu'tamirun wa mujahidun. Ikiwa utamfanyia wema mama kwa Mwenyezi Mungu utaandikiwa thawabu za watu watatu. Utaandikiwa thawabu za aliyehiji, thawabu za aliyefanya umra na thawabu za mtu aliyekwenda akapigana jihadi. Kwa kumfanyia nani wema? Kwa kumfanyia mama wema, kwa kumfanyia ihsani mama, thawabu hizi utazipata. Sasa zote ndugu zangu hizi ambazo tunazungumza ni yale ambayo kwamba yametukulia katika hadithi ya masahaba waliokuja kwa Mtume wakamwambia Mtume, ya Rasulullah, matajiri wametushinda. Naam, wenye uwezo leo wako katika heka heka kusafiri kuelekea haji. Sisi ambao hatukuweza, Mwenyezi Mungu hakutupa nguvu hizo, tushikamaneni na mambo kama haya. Na wale matajiri lao watakuja wakiyafanya haya pia wao wataandikiwa, itarudi pale pale katika dhalika fadlullahi yutihi man yasha, ni fadhila ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa mtu anayemtaka. Tumalizie ndugu zangu hotuba yetu katika mambo ambayo Mtume Muhammad ameyataja sallallahu alaihi wasallam, na takriban mambo yote ambayo Mtume ameyataja ni mambo 11 ambayo ukiyafanya thawabu zake ni sawa na thawabu za aliyekwenda hija na umra. Lakini tumalizie na hili ambalo Mtume Muhammad ametaja, masala ya kuja msikitini kwa ajili ya swala ya jamaa, si swala ya alfajiri, swala ya jamaa. Lakini Mtume akasema thawabu hizi za hija na umra atazipata mtu ambaye ametawadhi nyumbani kwake, kisha akawa yuwatembea mguu mosi mguu pili mpaka akaingia msikitini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, man tatahhara fi baitihi, yoyote ambaye atajitahirisha nyumbani kwake, thumma kharaja ila almasjidi, kisha akatoka akawa yuaja msikitini, liadai salati maktubati, kwa ajili ya kuswali swala ya faradhi. Mtume asema fa ajruhu, malipo yake kwa Mwenyezi Mungu, mithlu ajri alhaji, ni mfano wa malipo ya mtu ambaye amehiji. Wa man kharaja li salati duha, na atakayetoka kwa ajili ya kuswali salatu duha, kana lahu mithlu ajri almu'tamir, atapata thawabu sawa na mtu aliyefanya umra. Hadithi ameipokea Imam Abu Daud. Kwa hivyo kule kutoka nyumbani na udhu, hatusemi kwamba kuja kutawadhi msikitini ni makosa, lakini ndugu zangu, kuna kitu ni muhimu tukubaliane kwamba mara nyingi vyoo vya misikitini, mifereji ya misikitini huwa imewekwa kwa wapita njia. Ghaliban vyoo vya misikiti yetu ni mtu ambaye kwamba yuwasafiri, amefika hapo nje, ameona swala ni karibu, na kwa kuwa anapokwenda ni mbali na alikotoka ni mbali, akaingia akajisaidia, akatawadhi, akaketi, akaswali. Wale ambao kwamba twaishi karibu na misikiti, wale ambao kwamba nyumbani kwetu maji yapo, vyoo viko, kila tukijisaidia majumbani, kila tukitawadhi majumbani mwetu, tukitoka na udhu twaja msikitini kuswali, huwa ni thawabu zaidi kuliko kuja kuzifanya hizi kazi zote ndani ya msikiti. Na lao mtu atalifanya hili jambo, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema thawabu zake ni sawa na thawabu za mtu aliyefanya hija. Na lao mtu atatoka akaswali salatu duha, ambayo kwamba ulamai wametofautiana ni rakaa ngapi, baina wanaosema ni rakaa 8, baina wanaosema ni rakaa 4, baina wanaosema ni rakaa 12. Kama ukisoma katika Bulughul Marami hadithi za Mama Aisha na za wenginezo, ukiiswali swala kama hii ambayo kwamba ni swala kipindi cha kuanzia jua kuchomoza mpaka jua kuwa kali kabla dhuhuri, lau utaiswali swala hii, wewe utaandikiwa thawabu za mtu aliyekwenda umra. Haya yote ndugu zangu ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad. Kwa nini Mtume atufundisha maneno haya? Ni kwa sababu ndugu zangu, sisi ambao hatukupata uwezo wa kuitikia mwito wa Mwenyezi Mungu, na sisi tushirikiane tupate thawabu kama wale ambao kwamba wamekwenda kule katika kutekeleza ibada kama hizi. Na Ni kama tulivyotangulia kuzungumza, tunapoyazungumza masala haya, mtu asiondoke na fikra ya kwamba mimi nikimfanyia wema mzazi wangu tayari thawabu zangu na yule aliyekwenda hija hatuna tofauti, ni sawa na kwamba nimekwenda hija. Tumesema tofauti iliyoko kama wanavyosema ulama ni almushabahatu fil jazai, thawabu zake na zako ni sawa, laisa fil ijzai. Lakini Mwenyezi Mungu akikupa uwezo ni lazima na wewe uende, kwa sababu hii ndio faradhi iliyofaradhiwa. Mwenyezi Mungu inshallah na sisi atupe umri na atutungetunge mwakani tuelekee katika safari kama hii. Mwenyezi Mungu inshallah atupe uwezo, na Mwenyezi Mungu vizingiti vyote ambavyo kwamba vimetuzunguka Mwenyezi Mungu aviondoshe, ili katika watu ambao wamefaradhiwa mwakani kwenda haji na sisi tuwe ni miongoni mwa wenye kwenda kuitikia mwito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama dhalika ala Allahi biaziz. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla